Unanijua ama unijui?
Usipigane naye, usipigane naye tafadhali.
Utasaidiana namna gani wewe?
Ananijua ama anijui?
Huyu kijana atasaidiana aje?
Simjui.
Hii mambo yote nani analetanga?
Simjui.
Unanijua ama
Ndio nauliza Mike.
Simjui.
Simjui.
Hii mambo yote nani analetanga? Unasema mimi ndio naletanga mambo. Nani analetanga mambo yote?
Sasa watu Eh.
Sema ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli.
Haiko ifika hapa.
Huyu msichana unamjua?
Haiko alete mambo hizi online.
Hakuwa lete na unamjua?
Hakuwa alete online.
Hata nitajuaje mimba ni yangu? Labda Si yangu.
Mimba ni ya nani? Eh?
Ni ya nani?
Si yangu.
Na wakati ulikuwa wakati ulikuwa unamwambia atoe mimba.
Namjua lakini Mzae, mzae.
Eh? Wakati ulikuwa unamwambia atoe mimba, huku anajua ni yako. Ndio nauliza. Unanipenda na ulale na kijana yangu.
Nikukosea. Nikukosea.
Wewe nawe.
Nikukosea.
Yaani mimi huyu ni bibi yangu. Kuna wasichana ni wengi zaidi.
Nisikize.
Ngoja, ngoja. Nikusikize nini? Nimekupata katika nini?
Sio hivyo.
Ah, nimekupata. Hebu pigia bibi yako simu akuje saa hii. Nataka just stand here.
Yeye ndo aliniforce. Yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie.
Sikuwa nataka, yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie. Usinikaribie. Bibi yako wapi?
Aliniforce baba. Mimi sikuwa nataka, sina kupenda.
Please.
Alikuforce.
Aliniforce.
Don't come near me.
Bro, ulikuwa na force huyu mwanamke kuwa na yeye.
Eh? Ah, don't come.
Mimi sijamforce.
Bibi yako ako wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa tumetafutana na Mike na ameshika simu yangu. Amefika kwa hapa. Mike, nadhani unajua hii sura.
Hapana. Anakaa tu familia but simjui though, simjui, simjui.
Sijaona hata kama umesalimiana kutoka ufike hapa. Unamjua?
Yeah.
Mjui?
Simjui.
Jana mzee anasema amekutafuta na huku unapatikana. Sijui kama ulijaribu kupata, amejaribu kutafuta.
Jana nimekuwa off. I think niliona nimetry but ningempigia tu baadaye. Nilikuwa nimeshikana shikana kidogo tangu ile mashughuli hapa na pale, unakumbuka, so nilikuwa na plan nimpigie baadaye. But nimepata kwa hapa but niko tu sawa.
Okay, sawa sawa. Mmemalizana na Mary?
Tulimaliza.
Mmemaliza?
Tulimaliza hiyo mambo.
Okay, sawa sawa. Sasa huyu msichana ako hapa na anasema kwamba anakujua. Wewe ni mtu wake. Wewe ni mpenzi wake.
Hapana. Hapana, simjui. Simjui.
Labda sasa mzee akuelezee vile ilianza ndo mpaka amefika kukua hapa. Si ndio? Ama hata yeye mwenyewe pia tutampea nafasi ya kuambie nini imemleta hapa na ametaka kuongea na wewe, ndio maana nimekupigia simu nikakwambia ukuje. Si ndio? Mzee unaweza ongea na kijana wako.
Kitu ya kwanza rafiki yangu ningeuliza swali tu kabla tuongee mambo kuhusu msichana. Ule mtu ambaye anazimazima simu asijulikane mahali yako, unamchukuliagaje?
Unajua inalingana pia mzee, labda inaweza kuwa simu ilizima moto.
Mchana?
Huwa anazima zima. Mike, huwa unazima zima simu?
Mara moja moja tu. Kawaida tu. Sio kwa place ya kucharge.
Sio mara moja moja. Saa ingine hata nikimpata simu inakuanga off. Na ni mchana si usiku. Usiku umekubaliwa. Lakini kwa hayo yote kwanza tu turudi hapa. Huu msichana amekuja kwangu, unamjua? Huu msichana amekuja kwangu akilia, na kitu ya kwanza ameshangaa. Pia mimi nimeshangaa sababu sasa ye mwenyewe aliniambia alikuwa anatarajia kukupata ndani ya nyumba yangu. Aliniambia kwamba yeye amezoea kukukuta huku, mimi hakuwa anajua kama mimi ni baba yako. Kwa hivyo ni mambo mlikuwa mnaendeleza ndani ya nyumba yangu, na ndiposa mimi nikamwambia kwamba mimi ndio babako, baba yako. Na kwanza akashangaa. Na tunapoendelea na kuongea akaniambia anakuhitaji sababu ni mjamzito. So mimi sijui nitafanya namna gani. Ye mwenyewe anasema amebeba uzito na ni wa kwako.
Yangu.
Yako. So mimi sijui iko namna gani, sababu ile mambo ingine umefanya mpaka mimi situlii. Ingine ndio hii. Hatujamalizana na ile ingine, ingine imejitokeza. So tutasaidiana aje sasa hapa? Mike. Huyu ni msichana na ako na mimba. Simjui mimi. Alikuwa anakutafuta. Hii mimba ni ya lini na ni yako? Kitu ya kwanza.
Kusema kweli mzae, mimi sijui madam na I think watu tu siku hizi ni kama watu hawataki. Najaribu kufanya turudiane na wewe relationship ikuwe mzuri. Kesi inakuja after kesi. Sasa hivi hata Binai sitakuwa nachukua simu zako juu kila wakati tunapatana ni issue nyingine imehappen. Nilikwambia mimi nataka kuwork.
Unajua mimi sio hizo issue, sio mimi naleta Mike.
Juu mimi nilikuwa namwambia I'm trying to work on a relationship with my father. Alafu sasa tena nasikia tena kuna kesi zingine. Mimi sijui mbona watu wananitafuta. Ndio mimi sasa na try kufanya kitu, kesi zingine zinakama. Mimi sasa kama madam nilimjua wapi? Mimi simjui. Kama alitafuta huko mimi simjui. Mimi sijui hata kama ananijua. I'm very sure hata anijui. So hii ni mambo tu ya kuwekelewa. Unaona?
Unajua huyu? Unamjua?
Eh, namjua. Mike unijui?
Mimi sikujui.
Unijui kabisa Mike, unijui. Hadi umeniblock na unasema unijui. Hii ni namba ya nani? Huyu ni nani nimepigia huyu ameniblock? Is this not Mike?
Labda ulipata namba kwingine.
Is this not your number?
Sijui ulipata namba wapi.
Umeniblock.
Ulipata namba wapi? Mimi sikujui.
Au nijui?
Sikujui.
The last day tuliongea uliniambia nini?
Mimi sijai kuona.
The last day tukiongea uliniambia nini?
Mimi sijai kuona.
Si uliniambia nitoe mimba? Wewe uliniambia nitoe mimba.
Ah, si mimi. Hii ni mambo ya kuwekelewa, mimi sijui.
Wewe si ndio
Hii ni mambo ya kuniwekelea tu.
Mike, si wewe umenipea mimba?
Si mimi.
Kwa nyumba ya babako? Ukinitoa shule Mike, si ni wewe?
Si mimi.
Umenipea mimba saizi unanikataa mbele ya watu after kuniharibia relationship na babangu. After nimefukuzwa kwetu.
Wewe ni sasa unataka kuniharibia relationship na babangu wewe.
Eh, after wewe ushaharibu yangu ndio unaona yako naharibu. Si wewe ndio umefanya nimefukuzwa kwetu?
Mambo zingine hata una mimi sikujui first of all.
Kwa mara ya mwisho Mike, unanijua ama unijui?
Mimi sikujui. Wewe mambo sijui umetoa wapi.
Mike,
Mimi by the way sijui ametoka wapi.
Mike unanijua ama unanijua ama unijui?
Usipigane. Usipigane naye.
Na huyu
Unanijua ama unijui?
Usipigane.
Mike, unanijua ama
kijana
Usipigane naye, usipigane naye tafadhali.
unijui?
utasaidiana namna gani huyu?
Ah ah, ananijua ama anijui?
Huyu kijana tutasaidiana aje?
Mimi simjui huyu
Mike,
Hii mambo yote nani analetanga?
madam.
unanijua
Simjui,
Mike,
ama
simjui,
Ndio
unijui?
simjui,
unamjua ama mjui?
nauliza Mike, hii mambo yote nani analetanga?
simjui.
Unasema mimi ndio naletanga mambo. Nani analetanga mambo yote?
Sasa watu wanatoka wapi? Mimi sijui ametoka wapi.
Huyu unasema umjui na mpaka ulikuwa umemwambia atoe mimba.
Mimi simjui, sijamwambia.
Atoe mimba.
Ah ah, simjui.
Eh?
Hatujaongea naye.
Na simu, namba yako iko hapa, hata nimekupigia saa
Eh? Namba yako siko hapa.
Sasa sijui ametoa wapi namba yangu.
hizi ndio na namba ananionyesha.
Juu namba yangu mtu anaweza toa anywhere. Labda ametoa social media namba yangu.
Sasa wewe tutasaidiana aje?
Unanisaidia simu yako niangalie kama kuna namba yake hapa.
Huyu mwanaume huyu ndiye ameni
Nisaidie tu
Tutasaidiana aje
Mimi
nisaidie simu yako.
Mike?
simjui.
Mike, nisaidie simu yako.
Umeingia kwangu kwa nyumba tena huyu umemleta kwa nyumba yangu. Tutasaidiana aje? Wewe kijana nakuuliza.
Usimuumize. Ah, mzee usimuumize tafadhali.
Kijana nakuuliza wewe, eh?
huyu
Ah, mwache, mwache.
Wewe utasaidika namna gani?
Mzee tafadhali, usimuumize.
Eh?
Wacha niseme ukweli basi.
Utasaidika namna gani wewe? Mimi nauliza wewe.
Wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli.
Utasaidika namna gani? Wewe si umesema hapa mbele ya huyu rafiki yangu ati mimi ndio naleta maneno?
Wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli basi.
Eh?
Wacha niseme.
Sema ukweli.
Eh.
Sema ukweli.
Eh.
Sema ukweli.
Haiko ifika hapa.
Huyu msichana unamjua?
Haiko alete mambo hizi online.
Hakuwa leta na unamjua?
Hakuwa alete online.
anijui
Hata nitajuaje mimba ni yangu? Labda hata si yangu.
Mimba ni ya nani? Eh?
Si yangu.
ni ya nani?
Na
Ni ya nani?
Namjua lakini mzae, mzae.
wakati ulikuwa unamwambia atoe mimba, eh?
Eh.
Wakati ulikuwa unamwambia atoe mimba, huku anajua ni yako? Ndio nauliza, huku anajua ni yake?
Siko najua. Ah, aliniwekelea.
Eh?
Aliniwekelea.
Na ulimpatia pesa ya kutoa mimba gani?
Ah, labda aliniwekelea tu.
Alikuwekelea?
Eh.
Na mlikuwa na uhusiano naye?
Sasa nilikuwa nataka hiyo mambo ishe. Sikuwa nataka ifike hapa.
Mumefanya uhusiano naye?
Ah, una
Wewe utasaidika namna gani wewe ndio nauliza wewe?
Sikuwa nataka ifike hapa.
Mzee usimuumize.
Eh? Nauliza wewe utasaidika aje?
Sawa basi.
huyu
Yaani kutoka
I'll take
aumizwe,
mwanzo mpaka mwisho
responsibility. Nitachukua responsibility.
aumizwe,
umeamua mimi nikufe mapema.
Nitachukua responsibility.
aumizwe.
Eh?
Nitachukua responsibility ya mtoto.
Utasaidia namna gani sasa huyu?
Nitachukua basi responsibility.
Eh?
So ni ukweli mimba ni yako?
Eh.
Unamjua?
Tutasaidiana aje huyu?
Namjua.
Eh?
Namjua.
Mike, kwa wake zangu wote umerudi nyuma.
Namjua.
Tena huyu naye ndiye huyu.
Sorry.
Na namwambia atoe mimba.
Mambo kando.
Na unasikia amefukuzwa.
Tunaongea kando. Sasa
Amefukuzwa mpaka na
Tunaongea kando aje na umeniblock?
tunaongea kando.
Si umeniblock?
umesikia amefukuzwa na baba yake?
Tutaongea basi.
Eh?
Nitachukua responsibility.
Amefukuzwa na baba yake.
Nitamchunga.
Huyu rafiki yangu tusaidiana aje huyu? Eh?
Mzae.
Tusaidiana aje huyu?
Mzae.
Huyu mtoto nasikia ni kama nitamuua huyu. Eh?
Niachilie basi, niachilie basi.
Hii damu sioni kama ni yangu hii.
Tutaongea naye, tutaongea naye. Acha tuanze.
Hii damu ni yangu hii kweli?
Tutaongea naye.
Tunaongea nini?
Eh?
Malizana na mzaya hapa.
Hii mimi sioni kama yani
Okay, unataka kuongea naye, unataka kumwambia nini? Mwambie kitu unataka kumwambia.
Hakuna kitu tunaongea, ameniblock, tunaongea nini?
Acha tuongee naye.
imagine hii damu sioni
Acha tuongee naye.
Huyu ni mwongo.
kama ni yangu. Hii damu hapana.
Mwambie kitu unataka kumwambia.
Hii damu
Huyu
Wacha tuongee naye kando.
mimi nitaenda
msichana saa hizi amefukuzwa.
Huyu ni mwongo.
kufanya DNA.
Saa hizi amefukuzwa kwao, utamsaidia aje?
Utamsaidiaje sasa?
Si tuache tuongee naye kando.
Utampeleka wapi?
Tuache tuongee naye kando.
Bibi yako kuna mabibi, hata si bibi, mabibi. Utampeleka wapi huyu sasa?
Ni ya kitambo, ili hapa ni makosa. Ilikuwa one time.
Ili hapa ni makosa na ulikuwa umeruka.
Ilikuwa one time.
Na ulikuwa umeruka.
Si kwa sure.
Unasema one time mpaka anajua kwangu, kwa nyumba yangu anasema ni yako.
Alikuja mara moja tu, nilimleta huko once.
Ulienda huko mara ngapi? Ni mara moja?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ai, Mike wewe
Mzee usimuumize.
Nimekubali, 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 nimekubali,
Mike,
Mzee usimuumize.
nimekubali, nimekubali,
Usimuumize.
nauliza wewe, tafanya namna gani sasa?
nimekubali basi. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Eh? Eh? Utafanya namna gani sasa?
Usimuumize.
Wacha ni handle, wacha niongee naye, wacha niongee naye.
Amka, amka. Amka.
Wacha niongee naye.
Ongea na yeye, muelezee kitu unataka.
Ongea na yeye.
Acha tuongee naye kando basi.
Muongee naye msikizane.
Hapana, si
Utamsaidia aje ongea tu hapa saa hii.
Acha tuongee naye kando, hii mambo tumalize kando.
kando, hatuendi kando.
Sio umeleta kwa mzae. Hata ungeleta hapa.
Hatuongei kando.
Amefukuzwa kwao saa hizi, msichana yuko kwao.
Na ameniblock, kumbuka ameniblock.
Na alifukuzwa na babake. Na umemblock bro.
Kwanza fungua, mfungulie hiyo simu haraka.
Sasa ongea tu naye kando.
Ni ukweli?
Fungua, unblock it. Sai, unblock it.
Nimekuwa
Hebu piga uone kama inaenda through.
Hey, Mike, mbona sasa maneno inakuwa hivi sana?
watu wanaleta mambo. Hii kwa ifika hapo. Mambo zingine ni ya kitambo.
Bibi yako anajua hii maneno yote?
Hizi mambo ili hapa ni kitambo.
Bibi yako anajua kwamba kuna mtu ako mimba nje.
Bibi yako anajua hii maneno yote?
Fai kujua hii mambo. Hii ni mambo tu ya ujana.
Eh? Na unamburuka.
Hadi ako na bibi.
Ilikuwa tu makosa moja.
Sio mabibi.
Sio hizo.
Aliniambia ana bibi.
Huyu.
Ana bibi.
Kwa kitambo.
Sasa utamkombolea nyumba na utakuwa unamtumia, utakuwa unalipa rent na utakuwa unamtumia pesa every month.
Sawa mzae.
Na hiyo pesa utatoa wapi?
Nitafanya kazi.
Utafanya kazi gani? Na kazi yako ni kuzura tu na wanawake.
Nitachukua responsibility.
Unachukua wale wanawake ambao wanawake wanaume wengine.
Nitamshughulikia huyu.
Eh?
Nitamshughulikia huyu.
Utatoa pesa wapi? Kama wale wengine watoto ni mimi ndio nashughulikia watoto wako.
Sasa unajua kumshughulikia utamshughulikia ndugu yangu. Na sasa baba yake na yeye amemfukuza pia, ujue hivyo. Sijui kama utatafuta baba yake uongee na yeye ama utatafuta baba yake uongee na yeye.
Ameambiwa aende kwa mwenye mimba.
Eh,
Utaongea na baba yake, uko sure atakuelewa?
nitaenda. Nitaongea naye.
Utaongea naye namna gani? Aje?
Nitamwambia tu pole.
Na bibi yako akijua hii mambo itaenda aje? Itafika wapi?
Please asijue. Wacha tu tuondoe.
Akijua na mtaenda kwa baba yake bila bibi yako kujua.
Ilikuwa tu makosa. Ilikuwa tu makosa moja.
Kila mipango lazima bibi yako ataelewa.
Watu hukosea.
Mimi ndio nashikilia boma yako.
Ilikuwa makosa moja. Mtu hukosea.
Huyu utamsimamia aje? Utamsikia.
Ilikuwa tu bahati mbaya.
Mimi hata mzee hapo sina kitu ya kuongea.
Ilikuwa bahati mbaya.
Hapo sasa itabidi unisaidie sababu sasa mimi nashindwa venye nitafanya, sababu sasa akisema atashikilia huyu msichana wake.
Ilikuwa bahati mbaya.
Hana kazi. Kazi aliharibu, biashara aliharibu, mke wake ndio biashara anaendelea nayo.
Huyo hakuna kitu ananiambia.
Mimi ndio anasomesha watoto wake. Eh?
Hakuna kitu ananiambia.
Zile kazi ambazo nilikuwa nimemweka asimamie zote nimemnyang'anya.
Hakuna kitu ananiambia.
Tafanya namna gani? Document bado hajanirudishia za nyumba zangu. Ile shamba walikuwa na ule ex wangu wa zamani. Bado sijapata.
Singeleta hapa na
Sasa huyu
Tumeongea kando.
umenizimia simu.
tutasaidiana aje?
Si umenizimia simu.
Niambie venye tutasaidiana.
Si uniongeleshi, si unataka nitoe mimba.
Juu saa hii imenifika hapa. Ko. Mimi sioni kama damu yangu hii. Hii labda tutaenda DNA, tufanye test.
Pole mzee.
Nio nijue kama hii damu ni hapana. Hii si damu yangu hii.
Hii ni mambo ilikuwa kimakosa.
Mama yako yule ambaye angesema mambo yako alienda kitambo.
Ilikuwa kitambo, hata huko umerudi.
Lakini sasa ndio, lakini sasa nitajua wapi?
Huko umerudi.
Nitajuaje kama hii ni damu yangu?
Mzee hukuwa haukuwa.
Damu yangu haiwezi kuwa hivyo. Sikuaje na damu yako? Damu yangu iko hapana.
Ilikuwa makosa moja, watu hukosea. Mtu hukosea.
Huyu my friend, hii damu si yangu mimi. Eh? Eh?
Sasa wewe unaamua aje? Kwa sababu ulifukuzwa nyumbani na Mike ndio huyu umepatana na yeye.
Ndio huyu.
Wacha mimi nitaenda kuongea na baba yake.
Unaamua aje? Unataka Mike akufanyie nini?
Nimefukuzwa nyumbani, babangu hataki kuniona. Mike ajue penye ataniweka. Juu mimi nitakaa wapi?
Nitaenda kuongea na baba yake. Ilikuwa tu kimakosa.
Mimi hata naona aibu kuona babangu.
Sasa Mike, si uko na bibi?
Unaona vile kusema ukweli, mzae aliniacha, nikakuwa peke yangu.
Bibi akisha
Nilikuwa na handle responsibility za mzae mingi. Sasa siku moja mimi nilikuwa nimeelewa, tukalala na huyu mrembo, ika happen, mimi sikuwa natarajia itakuwa pregnancy.
Lakini anaenda anasema hamkupatana siku moja.
Si siku moja, si siku moja, mara tatu.
But ilikuwa tu bahati mbaya. What I'll do, wacha nitaongea tu na mzae
Bahati mbaya mara tatu.
Kwani
wake.
Mike, unajua kama huyu ni mwanafunzi?
Hakuniambia ni mwanafunzi.
Au kuambia ni mwanafunzi?
Eh.
Uko na uhakika?
Na ulikuwa unanifunza.
Si anasema ulikuwa unamfunza?
Ilikuwa kitambo, alikuwa ashamaliza shule.
unajua hii ni police case? Hii ni police case.
Eh.
Unajua hii kesi ni kubwa, usifikirie ni mchezo ndugu yangu.
Hii kesi si rahisi.
Inaweza ishia hapa hapa lakini wakakuja wakakutafuta na wakakushika.
Lakini surely, unajua mimi hiyo time, hiyo ni kesi ya months ago before mzae hata arudi. Unaona? Sasa mzae mimi alikuwa ameniacha niko peke yangu na ng'ang'ana responsibility.
Lakini alikuwa anajua niko na mimba. Alijua I'm pregnant. Hadi nilipima nikamtumia akajua I'm pregnant, akaniambia nitoe nikakataa, and that's why aliniblock.
Ukamtumia.
Simply because nilikataa kunini kutoa.
I'll take responsibility. I think nitachukua responsibility.
Na sasa ikiwa babake ameenda kushtaki polisi, labda huwezi jua sahihi kitu yenye babake anafanya.
Eh.
Huwezi jua kitu yenye babake anafanya sahihi.
Hujui chenye baba yake amechukulia.
Nitamapproach tu nimwombe msamaha juu ili hapa ni kimakosa. Na isha happen.
Haiko happen kimakosa,
Hii mambo isha happen.
Sasa mimi naona Mike huyo atashikwa.
ulijua kitu unafanya.
Huyu atashikwa. Tutafanya namna gani?
Mike utashikwa bro.
Sababu huyu ni mwanafunzi.
Huyu ni mwanafunzi, utashikwa vibaya ndugu yangu.
Mimi nilikuwa nafikiri, nilikuwa najua ni msichana mkubwa juu alikuwa ashamaliza shule, ilikuwa kitambo tu nikimfunza.
Lakini anasema kwamba ulijua kwamba ni mwanafunzi.
But ilikuwa ashamaliza shule.
Utaenda kuongea na mzae. Wacha nitaongea na wewe. Hii mambo ili happen kabla hujarudi. Sasa nataka tu work on mimi na wewe. At least tu
Sasa wewe mwenyewe ninaweza enda kaa chini niongee juu yako kukuhusu wewe.
Ni mambo ya kitambo haya.
Eh?
Unaona mambo umekosea babako.
Kulingana venye ambavyo imefanya.
Sasa unaona unahitaji babako ndugu yangu.
Sasa nimebadilika.
Saa hii unanihitaji.
Na kwa hii kesi lazima utahitaji babako.
Sababu wewe ukikumbuka hapo nyuma venye umenifanyia ama umenitendea, saa hii sina amani.
Sasa nimebadilika mimi.
Ningekuwa saa hii nimerudi ng'ambo kwa kazi yangu. Sina amani. Mambo inatendeka baada ingine. Eh? Mambo baada ingine na si mambo mzuri. Afadhali mambo mzuri itendeke kuliko hii mambo yako mbaya.
Lakini unajua pia uliniacha hiyo 2 years nilikuwa peke yangu.
Nilikuacha nini?
Hiyo 2 years nilifanya makosa juu nilikuwa peke yangu.
Bibi yako aliniambia hata nyumbani ufikangi.
Sasa nilikuwa peke hiyo 2 years.
Eh?
Mpaka leo baada aendi.
Si bibi yake nilimuuliza akaniambia hajawahi onekana. Hajawahi onekana hata watoto wajui kule yako. Eh? Unaona mwingine ameweka mimba.
I'll take responsibility ya hii.
Ule mwingine alikuwa wangu ndio bado walikuwa naye. Sasa labda alikosana venye mambo ilikuja ikagundulika.
Mike, kutake responsibilities unaweza kutake, lakini kama ukijua kwamba hii kesi ikiforwardiwa kwenda mbele itakuwa ni noma sana bro.
Si rahisi.
Hata I hope tu itafika mbele. Wacha tu handle kutoka hapa.
Huwezi jua sasa huyu anasema babake amemfukuza na
Wewe nisaidie.
Huwezi jua sababu mzee
hasira, huwezi jua.
Nataka unisaidie.
mzazi wake amemfukuza, hujui ni hatua
Babake aliongelea mambo na polisi.
Eh, aliongelea mambo na polisi
gani amechukua. Eh?
Aliongelea. Haya, unasikia hapa?
alisema.
Umesikia sasa?
Babake aliongelea mambo ya polisi.
Please
Mambo ya polisi.
Shaongelea.
mzae, nataka tu unisaidie tumalize hii mambo.
Juu hadi akinifukuza nilimwambia mwenye mimba amekataa, akaniambia niende.
Nisaidie tu mzae.
Na ukikataa bado itakuwa police case.
Nishakubali.
Sijui sasa ni njia
So
Nishakubali.
gani itatumika.
Anakubali by force.
unataka mzee akusaidie?
Nataka nisaidie.
Nitakusaidia namna gani na venye ambavyo mimi mwenyewe nasikia uchungu juu yako.
Nakuhitaji sasa mzae. Hii mambo isha happen.
Nasikia uchungu.
Sitaki
Uchungu kwa kila kitu ambacho imetendeka wewe mwenyewe umefanya, umesababisha. Umesababisha mambo mingi. Me, I don't know what to do. I don't know what to do because of you. I don't know.
nisaidie tu handle hii kesi kwa sababu mimi sitaki mambo za kesi.
Even I don't know whether I'm your father. I don't know whether I'm your real father.
Mimi sitaki mambo za polisi. I'm your son.
I don't know. That's just a saying. I don't know whether you are my son.
No, you are my father.
I don't know. I want to go and have a DNA test between you and me to know whether you are still my son.
Sasa nisaidie tumalize hii kesi. Please, nisaidie tumalize hii kesi ya umu. Sitaki mambo yaende mbele.
Sasa wewe mtamaliza kesi aje? Mzazi ndio anafaa kuongeleshana mzazi na mzazi.
Sitaki iende mbele.
Sasa wewe mwenyewe unaweza enda kuongea na baba yake?
Ndio nataka unisaidie hapo. Ndio nataka unisaidie hapo.
Mimi nitakusaidia aje? Mambo umefanya mambo imekuwa mingi mpaka saa hii hata sielewi.
Wewe nisaidie.
Sielewi hata jinsi ya kukusaidia.
Nisaidie.
Hata nikitaka nimefungwa. Yes. Sijui venye nitafanya.
Siwezi.
Mtete tu. Nisaidie tu tutete hapa kwa
Siwezi.
So Mike, sasa wewe itabidi sasa wewe ujue venye unaongea na mzazi wako, labda kama atakuelewa kuelewa.
sababu
Kwa sababu mtu anaweza kusaidia hapa peke yake ni baba yako.
mimi sema kwa sitaki mambo yaende mbele na sikuwa natarajia atapata mimba. Ilikuwa tu kitu ya moment na mimi sikuwa napanga ati nimweke mimba. Ndio maana sikuwa ready kuhandle hiyo responsibility.
Lakini ulikuwa unajua. Si ulikuwa unajua niko nayo?
Sikuwa ready kuhandle hiyo. Ndio maana nilikuwa nakwambia utoe.
Mbeleni ulikuwa umeruka.
And I thought ulikuwa umetoka.
Eh, alikuwa asharuka.
Mbeleni ulikuwa umeruka na umeruka mbele yangu.
Kwa sababu nimeshamwambia atoe, mimi sikuwa nataka anything to do with that.
Na ulikuwa umeruka ukasema umujui.
Ilikuwa hiyo time. Kwa sababu nilikuwa nimekubali sasa.
Is it true? Ulikuwa umeruka.
Nimeshakubali.
That's why hata saa hizi ukisema kwamba uta take responsibility. Eh?
Nishakubali.
Hiyo ni ya mdomo.
Nitaenda kwa wazazi.
Ni ya mdomo. Sasa fanya hivi. Shikaneni mkono mpaka kwa baba yake.
We.
Mwende kwa baba yake. Mwende mshikane mkono, mwende kwa baba yake.
Tutaenda na wewe.
Na leo kabla jioni ifike, mkombolee nyumba.
Siwezi enda kwa babake peke yangu.
Mkifukuzwa huko wote wawili, mimi siwezi enda sababu huku nihusisha na ile mambo umenitendea ni mingi.
Siwezi enda kwa babake peke yangu.
Sasa nitaandamana na wewe hivi aje na mimi nilikuacha na mke wangu?
Nisaidie tu.
Ndio nauliza wewe.
Nisaidie tu tumalize hii kesi.
Nilikuacha na mke wangu, nitaandamana aje wewe na wewe?
Mimi naogopa babake pia, labda ameenda kwa polisi.
Utamuogopa huko na mtaenda, itabidi muende. Sababu mimi mwenyewe nilikuacha na mke wangu na mtoto. Tena mmepata mtoto na mke wangu. Tena nikushike mkono nikupeleke kwa baba yake. Kwani mimi niko mwana, mimi niko nina nini? Wazimu.
Kesi hapa.
That is impossible.
Sio nitafuta tu kwa simu.
Au ukiniweka mimba ulikuwa na complain, si ndio?
Sasa mbona ukulete kesi hapa kama sasa unaona vile tunakosana vibaya?
Ukiniweka mimba ulikuwa na complain. Uliniblock kwa nini? Si uliniblock?
Si ungeni text hata.
Ningekutext aje na umeniblock kila mahali?
Sasa surely. Sasa unataka hii mambo niende.
Anakutest aje kama umekuwa block?
Ona venye anajifanya anahurumisha.
Eh?
Ukiniweka mimba ulikuwa unahurumisha.
Eh?
Ulikuwa unahurumisha.
Sasa unataka nifanye aje hizi kesi?
Eh?
Ulikuwa unahurumisha.
Unataka nihandle aje? Nataka nihandle aje mzae?
Sasa shikaneni mkono. Mwende. Mshikane mkono, mwende kwa baba yenu.
Hata usinishike.
Mwende. Muende umuelezee mambo ya hiyo mimba.